Hivi sasa wacha tuangazie makala maalum ya watoto wadogo wanavyopata taabu katika hali ya kukidhi na kukata kiu chao cha elimu katika eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo. Mwanahabari wetu Agnes Penda amezamia taarifa hiyo na kutuandalia makala maalum ya Tafrani Utotoni.
Saa 2 alfajiri, wanafunzi wa darasa la chekechea katika shule ya msingi ya Kashakon eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo, wamo mbioni. Kinachowakimbiza watoto ni jinsi wanavyojiona kuchelewa kuelekea darasani. Ni wanafunzi wa chekechea, lakini ni muhimu kwa muda wao kuutunza. Vigeleni vya maji mikononi ni vya kupoza kiu kutokana na hali ya jua kali ilivyo. Licha ya kuonekana wenye dhiki, naambiwa ndio wanafunzi pekee hapa waliobahatika wana darasa la kisasa lililo na paa na madawati. Lakini lipo tatizo kuwa sio wote watakaoweza kumsikiza mwalimu kutokana na kelele za mara kwa mara na jinsi darasa moja lilivyogawanywa kwa madarasa mawili. Wakati mwalimu Jacob Riwa wa chekechea anaposahihisha vitabu vya wanafunzi, mwalimu wa darasa la kwanza Michael Korir naye anafunza silabi. Ndivyo wanavyopishana, lakini wakati mwingine hali huwa ya kutatiza na kufanya masomo kwa magumu.
It cannot be possible to teach in one room. So now it is better even they could have been different classes. Yeah, so that the children, they will understand, they will hear, and then to the teacher. Yeah, so that they may learn best.
Wakati tulianza hapa hii shule tulikuta kama hakuna nini, hakuna madarasa. Hata hao wa class 1 walikuwa wanasomea hapo chini. Sasa wakati hii watu ya county walitujengea hii, tukaamua tu sababu watoto ni wengi na makivuli hakuna, tukaamua tu tufundishe kwa darasa moja. Huwa kila siku hata hatufunzangi kwa nini? Kwa nini? Mwingine akija ndani, mwingine anaenda nje kidogo.
Lakini jinsi wanavyozoea kelele za madarasa mawili ndivyo jinsi mtoto huyu Chepogon Ngurako anavyozoea kelele za dadake mchanga. Kibarua chake si kusoma tena, ila kumbembeleza mtoto atulie, ndio naye apate mwanya wa kumsikiza mwalimu. Na wakati hufika na yeye kukata tamaa ya kusikiza tena, hasa mtoto anapozidi kumsumbua. Chepogon ni mtoto wa umri wa miaka 6 na wa darasa la kwanza. Aliyembeba shuleni ni dadake mdogo wa umri wa miezi 6 tu. Anafaa kuwa nyumbani na mamake, lakini huyu ndiye yaya wake kwa sasa. Darasa hili lilijengwa na kaunti ya Baringo ambayo kama ada ya ugatuzi inashughulikia elimu ya chekechea. Lakini wanafunzi wa darasa la kwanza nao wakapata afueni walipoingia hapa na kuligawanya na hawa wa chekechea.
Hiyo ni shida kwa sababu tumekosa structures ya, yani hatukuwa na ile mjengo ile inatosha wanafunzi. Tukaonelea wakati walijenga county government walijenga hiyo ECD, kwa sababu tukaona kwa sababu iko na blackboard mbili, watoto wasikae nje, tuweke class 1 mahali pengine, alafu nursery mahali pengine.
Hawa naambiwa hawana tatizo kubwa ikilinganishwa na wanafunzi wa darasa la pili wanaosomea nje. Katika shule hii ya msingi ya Kashakon ni wanafunzi wa darasa la pili pekee ambao hawana bahati ya kuwa na darasa lao. Lakini mwalimu anasema kwamba masomo yamekuwa yakiendelea vivyo hivyo, isipokuwa tu kwa changamoto chache. Madarasa hayatoshi katika shule ya Kashakon. Ina madarasa machache yaliyojengwa kwa ufadhili wa fedha za maeneo bunge CDF. Ni shule mpya iliyo na walimu wawili tu wa serikali.
Unaweza funza watoto alafu mgeni anapita huko hawatakusikia tena, wanaanza kuangalia wageni.
Saa zingine unafunza alafu kitu kama sungura anapita hapo, watoto wanakimbia tena wanafukuza sungura. So hiyo ni changamoto ambayo tuko nayo. Alafu changamoto ingine, unaweza funza alafu upepo ikuje inapeleka vitu ya watoto.
The government is doing something to construct more classrooms to accommodate those who are still studying under trees. Initially, before ECD was devolved, these ECDs were under primary schools, and that made a problem of infrastructure. But when these ECDs were devolved, those are just 4 years down the line, we managed to put up 444 classrooms.
Walakini ni shida ya shule nyingi za eneo hili la Tiaty, hususan shule nyingi zilizojengwa hivi majuzi, wanafunzi hata wa chekechea wakizoea maisha haya. Shule nyingi ziko chini ya miti ambapo changamoto za masomo zinaonekana peupe.
Shule ya Namudet tunafunza chini ya miti na kwa sababu ya shida mingi tumekuja hapa kuwa karibu na maji, tukue karibu na maybe yani tupate maji na hata hospitali ni karibu, kwa sababu mali ilikuwa ijengewe ni mbali na hapa. Sasa tumetransfer wakuwa hapa mahali karibu na maji na hata chakula saa ingine.
Desk, mawe. Hata watoto ukiangalia kiraka imewekwa kila mahali sababu ya mawe.
Taswira nyingine darasani iliyotukumba ni idadi ya watoto wagonjwa. Tuliwasili Tiaty wakati wa mkurupuko wa malaria. Baada ya somo la pili, mwalimu Jacob Rio anatanguliza wanafunzi wake wa nasari. Kinyume na matarajio kuwa walimu wa chekechea ni wa kike, hapa Kashakon Jacob ndiye mwalimu wa nasari. Katika umri wake wa miaka 53 amekuwa mwalimu wa chekechea kwa muda mrefu zaidi.
Nilianza kufunza preschool 1987. Nikaenda course Elgeyo Marakwet Iten. Nikamaliza 89, alafu nikaanza kufunza nursery kwa upande wa Tangulbei. I was living at Tangulbei. So nikaendelea na watoto namna hiyo, kalipwa na County Council kwa period kidogo tu, karibu 3 years. Nilikuwa nasika, nilianza 500, nikaendelea namna hiyo mpaka nikawa 3000, then wakasimamisha sisi Baringo mzima ama Kenya sijui. Alafu sasa nikakaa tu kidogo kidogo, kwa sababu nilikuwa nimesomea jinsi ya kufunza watoto. Wananchi pia hawakuniwacha, nikasema tu sasa kuja saidia sisi.
Ndiye mwanzilishi wa shule hii baada ya walimu wengi kukwepa kuja katika eneo hili kwa sababu za kiusalama. Watoto eneo hili hawajakuwa wakisomea chekechea.
Area hii inaitwa Kashakon pande huu ni mali tu, hakuna maendeleo, kwa sababu Tisrimeo anaweza kupata watu ambao amesoma kidogo, enda fungua huko nursery. Nikakuja kukaa hapa kufunza hawa chini ya miti huko mpakani huko. Sasa mimi ndio founder ya hapa.
Malipo yake kwa mwezi hata hivyo hayatambui tajriba yake.
Nalipa sisi pesa kidogo sana. Sijui the total money ni 7,000, alafu nakatakata tu ile tu mpaka ikabaki tu kama 6,000.
Now that we don't have a scheme service for ECD teachers, we are employing under contract terms, and we are paying between 8,000 to 10,000 per month.
Hali zaidi katika sehemu hizi zinajibainisha wakati wa chakula cha mchana, ambapo makundi ya watoto hufika jikoni kujichukulia chakula. Chakula cha leo sikukifahamu zaidi, ingawaje niliambiwa ni wali kwa pojo. Kilichokuwa sahanini kilionekana kuwa tofauti.
Nya. Oi. Mananga we. Ngoja unya.
Tunakumana naye jikoni yule mtoto Chepogon na dadake mchanga mgongoni na mwingine wa miaka 2 hivi mkononi. Hali chakula hadi anapomlisha mtoto mchanga na kisha kwamba dadake wa pili amepata chakula. Wanakaa hapa kivulini kwa muda wa saa zima wakibembelezana kula na kunywa maji waliobeba.
Tena misungu.
Ni wakati ambapo kiangazi kwa kimewatatiza na uhaba wa chakula wakazi wa hapa. Shuleni ndipo mahali pa kipekee ambapo wazazi wangeweza kuwakidhi wana wao hata wale wachanga. Changamoto inayokabili kaunti ya Baringo ni ya kuwalisha watoto waliomo na wasiokuwemo. Chakula hiki ni cha mpango wa chakula cha shuleni na ni mpango unaowalenga wanafunzi wa shule ya msingi. Hawa chekechea huombewa chakula tu hapa ili nao wapate nguvu.
Area yote hii hakuna naona watu hawana kitu ya kula sana. Tena pengine problem ya nyumbani. Sasa huyo kama nakuja sangine mama ya nyumbani naenda kutafuta kitu ya kukula. Sasa hakuna yaya. Na mtoto nataka kusoma. Mwenye amesika huyo ndio naambia tu aende usike kando hapo mtoto kichunga.
Hali ya njaa ikiwa imeathiri masomo ya wanafunzi wa chekechea na pia wa shule ya msingi. Wanafunzi wakitembea mwendo mrefu kufika shuleni ili mradi tu wapate lishe wanalokosa majumbani.
During the weekends up to Monday, children even at the assembly there, they are very weak. They cannot even sing. Some of them, these young ones, you see, this is a problem from the home. But yeah, because for that 2 days, yeah, that 2 days that they stay at home. Yeah, you see them from Monday, tomorrow like Tuesday, you will see them, they will be very happy, very strong. They can even sing strongly.
Baada ya hayo yote, wakati kwenda nyumbani unawadia. Mtoto mgongoni na mwingine mkononi, watoto watatu wasio na hata viatu juani, wakielekea nyumbani kwao takriban kilomita 2 kutoka shuleni. Kwa sadfa, njiani tukutana mama yao. Chepsetem Gurakon anawafuata baada ya wao kuchelewa kurudi nyumbani.
Nano.
Nyumbani ni wapi?
Dia katanya,
Kupitia mkalimani ananieleza kwamba ilibidi kumwachia mwanawe mtoto mchanga kwani hakuwa akijisikia vizuri. Lakini hiyo si hoja ya kutatiza. Hamna chakula nyumbani kufuatia kiangazi hicho, na ni muhimu kwa watoto wote kuwa shuleni ili wapate chakula. Muda huo watoto wanapokuwa shuleni, yeye na mume wake huenda kazini. Kazi yao ni ya kuchoma makaa na kuuza ili wapate kupata chakula.
Totally hana chochote. So inabidi hata akienda makaa na akose makaa, atakuwa na matumaini ile ya mtoto ameenda shule, at least atakula, hata akilala bure atakuwa amepata hata ile lunch ya mchana.
Ingawaje hali huenda ikawa mbovu katika swala zima la lishe, watoto huchangamka sana. Ni hali ambayo imechangia pakubwa utapiamlo ikiwa katika asilimia 25 katika sehemu hii. Siku yetu ya pili katika eneo hili la Tiaty, tukawasili tena katika shule ya msingi ya Kashakon kuendeleza azma yetu ya kuangazia elimu. Lakini ni siku ambayo watoto wadogo wa chekechea hawakuwepo kamwe. Safari hii hatukumpata yote shuleni. Walimu wametueleza kwamba siku hiyo ilikuwa siku maalum ya wazazi kuwapeleka wana wao kupewa unga wa uji. Na tulipowasili hapo, milolongo ya kina mama na wana wao wakifika hapa, Takriban kilomita 10 kutoka Kashakon ili kupewa pakiti za unga wa uji ambao una virutubisho. Kando na hilo, watoto walipimwa uzani. Ni ufadhili wa shirika la chakula ulimwenguni na mashirika mengine ili kulinda afya ya watoto, ikizingatiwa kwamba tulifika eneo hilo wakati wa njaa na kiangazi. Mpango ni wa kila mwezi unaolenga kupunguza viwango vya utapiamlo, na kila mwanamke ni lazima kufika na wanawe wote.
Sasa hiyo uji vile tukipeleka huku nyumbani, tunaenda kupikia watoto, tunaona watoto wako na atmosphere mzuri, yaani mtoto anakuwa na afya mzuri, na sasa tumefurahia hii uji.
There have been quite a lot of cases of malnutrition. Reasons being a lot of there's been long drought spell.
Unga huo umekuwa ukiwastiri akina mama wa hapa, lakini matumaini ya kuwaweka wana wao katika hali nzuri kiafya yanadidimia.
Hii uji ya sahi ndio mimi naonelea imesaidia pakubwa, kwa sababu hata ile ugonjwa, kumbe njaa ileta ugonjwa pia. Ugonjwa ni kama imereduce ya watoto, imereduce kwa sababu ya chakula hii ya uji. Hii uji imefanya wale watoto ulikuwa unaona hata kusimama, unaona mtoto ako na health, though hata kama hana nguo na ile umaskini hapa ndii, unaona health yake sababu ya hii uji iko sawa.
Kila siku moja kwa mwezi wazazi waleta watoto wao katika zahanati ili kuweza kupokea chakula cha msaada na hasa unga wa kuwapikia uji. Ingawaje watoto hukosa shule siku hiyo moja kwa mwezi, wazazi wanasema hali ya kuwapatia chakula cha msaada imewasaidia kuweza kupunguza viwango vya utapiamlo. Sadfa nayo inatupata tena hapa. Ilikuwa bahati yake, kwani alikuwa mtu wa mwisho kupata unga. Wengine waliokuwa kwenye mstari walirejea makwao mikono mitupu, hali inayokumba nyumba nyingi za hapa Tiaty, hasa nyakati za ukame. Wakati Selewa Lukenu anapotayarisha kukiamsha kinywa kwa familia yake, huwezi kudhani kwamba ndiye anayesubiriwa na wanafunzi wa chekechea. Ndiye mwalimu wa kipekee katika kambi ya Eldume, eneo hili la Tiaty, kaunti ya Baringo. Selwa anafahamu vyema jinsi ukosefu wa usalama ulivyoathiri elimu na kukua kwa watoto, hasa anapokumbuka siku ambayo imemfanya yeye na jamii yake kuitwa wakimbizi. Kuwa kwa mwakilishi wa wodi na mgombeaji wa kiti cha ubunge eneo hilo ndicho chanzo cha magombano baina yao na majirani waliowafurusha kwa kuwaua. Yeye kama mwalimu wa chekechea wafunza wanafunzi wake chini ya mti. Baada ya kutoka mkutani, alifika hapa na wanafunzi wake waliosalia kufuatia shambulizi dhidi yao. Watoto wanne aliokuwa akiwafundisha chekechea walifariki, na sasa ndiye mwalimu wa wanafunzi wote, wanafunzi ambao wameathirika pia kisaikolojia.
We were very afraid. Even when we are at class, sometimes a child can just, they cannot concentrate. When I try to tell them what is the problem, some can tell me that we fear Pokot or we fear the risasi. Because during that day, the risasi was so, yani walifyatua risasi mingi sana mpaka hata mtoto anasaka tu na kustuka. Sisi tulikimbilia shule na tukaingia kwa darasa ambaye kaunti alikuwa wamejenga ya watoto wa nasari. Huko ndio tuliingia, na wenye waliuawa walikuwa kwa kanisa. Sasa walipatikana tu kwa kanisa, kwa sababu kanisa ilipigwa risasi ikabomolewa na wakachinjiwa huko kwa kanisa ndani. Wengine walipigwa risasi, hata mama wengine wanapigwa risasi alafu wanapasuliwa tumbo wenye walikuwa wajawazito.
Kambi hii ina watoto 139 walioko chini ya umri wa miaka 5, wengi wa watoto hao wakiwa na fikra za kutatiza wanapokumbuka yaliyojiri.
Saa hii sioni kama tukiambia watoto turudi Mukutani, sioni kama tena. Unajua hawa watu walishikiwa huko karibu na shule. Sasa tukipita huko tu hata mwingine anaweza jua tu mama yangu aliuawa ako huko, ama dada yangu ama ndugu yangu. Sasa tungeomba ya kwamba tusaidiwe ili mahali tutasomea iwe ni mahali ambayo ina usalama ya kutosha.
Kwa sasa Selwa ameajiriwa na serikali ya kaunti, lakini hali yake haijarudi kuwa ya kawaida. Tulipofika hapo, yeye na wenzake zaidi ya 700 walikuwa kambini.
Tulikuwa tunajaribu kupata mikakati kadha wa kadha, especially tuko na peace forum meetings. Like even yesterday tulikuwa na wale majirani ambayo tulisosana, we had the leaders, tuko na government officials, tunajaribu kuongea, lakini bado ilikuwa ni mwanzo tu, lakini tunaona pahali tunajaribu kufikia na kuongelesha watu wajaribu at least kufikiria mambo ya kurudi. Lakini kwa sasa mkutano tumepata karibu mbili tatu, na tunaona kuna dalili ya kuona kama tutapata kuafikiana na wale wenzetu, then tunaweza pata kurudi.
Lakini siku chache baada ya kuondoka hapa, tunaarifiwa kwamba kambi hiyo ya Eldume ilifungwa na wakazi kurudi nyumbani, lakini haijafahamika iwapo hali yao iko sawa. Vipande vya risasi sio jambo geni kuonekana shuleni. Jumla ya shule 37 zilifungwa katika kaunti ya Baringo. Walimu 148 walitoweka kufuatia mashambulizi. Shule tatu zikafungwa eneo la Marigat, watoto wawili waliuawa katika eneo la Mukutani, huku watoto 139 wakiachwa bila makao.
We fear of that maybe there will be some revenge or what. We just fear for your life.
The national government has really done a lot, at least to address this situation. There are a lot of security personnel on the ground in case there are problems where animals are stolen. These students are affected because their parents will have to be evicted, okay, to the safer places. So because of that, we find that this ECD peoples really get affected because they need to be displaced from their areas, and the government is really addressing about this issue.
Huku masuala haya yote yakitakikana kutatuliwa haraka iwezekanavyo ili mtoto kama huyu na kaunti hii apate kusoma bila tatizo na kukua katika njia inayotakikana. Agnes Penda, KTN News.
Nam, asante sana Agnes Penda kwa makala hayo mufti, japo ya kusikitisha kuhusiana na jinsi viwango vya elimu vilivyo kule Tiaty.